Leo keshachukua klabu ya Simba, wakati ule milioni 105, leo anawetangaza bilioni 20 isiyokuwa na muda, isiyokuwa na maandishi, isiyokuwa na kielelezo. Basi hata mjinga kama mimi siwezi kukubali. Bilioni 20 iko kwenye magazeti na maandishi kwa takwimu nzuri kabisa. Utaratibu wake ni upi? Ndio anachogombea huyu mzee. Matusi yote yantukana kwa hapo. Kula wanakula mpaka puani, lakini wanaona kidogo. Inabidi na jengo walichukue liwe mali yao. Wewe unafikiri matusi yale Magoli na wenziwe yanatoka wapi? Hebu jiulizeni kwanza. Wakurugenzi wote wa Mohamed Enterprise wa kampuni yake ni wale wale Friends of Simba, na ni wale wale waliokuwa wanaongoza klabu, na ni wale wale waliofoji katiba. Nani hajui? Nyie jamani, kuna mtu hajui katika nyinyi?
Najua.
Eh?
Najua.
Ndio wale wale. Leo ni vipi? Eh? Wamebadilikaje? Salum Twayageni ndio mkurugenzi wa Bwana Mo. Hans Poppe ndio mkurugenzi wa Bwana Mo. Ng'ambi Mlamu mkurugenzi wa Bwana Mo. Mheshimiwa Kapuya ndio mdhamini wa Bwana Mo na ndio Friends of Simba. Eh? Kina Chiduo wote wamegeuka sasa, wamekwenda kumbackup Bwana Mo. Anasimama juu ya meza, wao wako huku, akisimama wale vijana wa miaka mmoja na miezi 6 wale walioingia klabu wanapiga kelele, mshenzi we Kilomoni, mbwa we kufa, we utaruka bwana. Eti mimi nafikiri mwenzetu Bwana Magoli anaweza kuruka huyu. Wamekufa na we utakufa, ye hajijui. Jamani, hiki kitendo ni kibaya na sisi hatukivumilii. Mimi nafikiria kamati ya wazee ikiongozwa na Bwana Kilomoni uongeze nguvu na ile hati nyingine tuipate, kwa sababu ile hati tangu kujenga lile jengo Kasim Dewji akiongopa anajenga gorofa 8, akajenga gorofa moja ambayo haina viwango,
Swadakta, swadakta. Nataka kubomolewa sasa.
muda wowote itabomolewa, na akachukua pesa za thamani ya gorofa 8 kwa mujibu wa milango ile. Hivi huyu unamwambiaje huyu? Unamsemaje huyu? Unamuona wapi? Na Mohamed na Kasim wazazi wao baba mmoja mama mmoja. Hawezi kulala Kasim bila kumuona Mohamed. Na Mohamed kaja hapa kitoto kidogo, kamaliza shule kule Marekani na digrii yake ya biashara, kaja hapa kitoto kidogo akimuongoza kina Kasim. Hivi wewe mpaka baba yake nani wamekaa kimya, iwe kweli anatoa bilioni 20 na anapata hasara Mohamed, Kina Gulam, kina Fadhali watakubali? Nyie jamani, wakati wanawapunja mishahara hata wafanyakazi wao wanaopata 2000 kwa siku. Wewe unasemaje bwana? Hebu kuweni makini. Sasa jambo hili naomba lisivumiliwe Bwana Kilomoni, na naomba uchukue hatua za dhati. Umenielewa? Na hawa wanaonekana kwamba serikali wako nayo karibu sana, ama si serikali basi itakuwa watumishi wa serikali wako karibu nao sana. Weshapata hati nyingine, wameshaonyesha. Umenielewa hapo eh? Weshabadilisha wadhamini. Sisi hawezi kuingia tu mdhamini bila kumaliza uhai wake au kushindwa kabisa. Huyu kashindwa, kuna nini? Lakini lazima tujiulize kulikoni. Jamani, mimi ninasema hili jambo halivumiliki kwa namna yoyote na halina nafasi ndani ya klabu ya Simba. Na bahati mbaya ndugu yangu au kaka yangu Rage naye baada ya kuleta ile profoma yetu ya malipo ya uwanja wa milioni 50, sijui ni yeye au mjanja gani, ile hati akaenda akachukua akawapa wale wa uwanja wa mpira, wakati hapa ndio palikuwa nyumbani kwake. Aondoke huyu, wakae wazee watathimini ni mzee gani achukue nafasi yake na ni mzee gani awe mwenyekiti wa baraza la wadhamini, sio kutufanyia vitu kihunihuni. Lakini hawa kila wakati kila mahali wanapita tu. Katiba ile feki, na si tu feki katiba, wao wenyewe kwanza hawakuwa na mamlaka ya kisheria ya kutengeneza katiba. Kwa nini viongozi waliochaguliwa na wanachama Wako ndani, nyinyi mnajua zaidi ya miaka 3. Hawa nani kawaambia mamlaka ya kikatiba ya kutengeneza katiba? Katiba iliyokuwa itumike katika uchaguzi ni 2014 na sio 2016 18. Try again nani kampa mamlaka? Lakini nchi hii haina watu. Watendaji wote inaonekana wananunuliwa. Hawa walikuwa wana adhabu ya kufungiwa maisha kujihusisha na michezo na miaka 5 jela kwa kitendo cha kufoji katiba. Try again na mwenziwe wanajijua wenyewe wamesaini. Eti alafu msajili kabisa anapiga muhuri. Hivi kweli tuna watumishi wa sawa sawa serikali nchini? Kweli tuna watumishi? Tuna watendaji? Tunapeleka barua zetu TFF kupinga uchaguzi, kupinga nini, tunataka taratibu zikae sawa. Hakuna anayejibu. Leo klabu imefanya uchaguzi tangu mwaka jana mwezi wa pili mpaka leo haina mkutano. Hata kutushukuru tu la kutuambia kina Mkwabi hawana, basi watushukuru. Wameshindwa kutushukuru. Hivi hayo mapato, matumizi, hizo hisa za wanachama zitajulikana vipi? Hivi kweli kuna uendeshaji wa klabu hapa uliokuwa sawa sawa kiutendaji? Bahati nzuri au mbaya, katika watu tunaopenda mabadiliko na kuingia katika mfumo huo, sisi ni namba moja. Kwanza nguvu hatuna, la pili uwezo hatuna, lakini akili hazijakufa. Na ndio maana tunamwambia Bwana Mohamed na kile kikundi chake anaowatumia wale kutukana watu, njooni tukae mtuonyeshe kampuni yetu iliyosajiliwa kwa ajili ya mpira hii hapa. Tutafanya bilioni zetu 20 moja mpaka 20. Bwana Mkwabi na wenziwe watuambie yetu hii hapa. Tumekubaliana hili, sisi tuwaambie jamani, hili ndilo, hili tunaliona silo. Tunakaa sawa. Sio Mohamed tu, mtu yeyote yule. Kwa mimi macho yangu tu asiwe Yanga kwa hapa. Lakini yoyote yule mwenye nia nzuri, umenielewa eh? Tukae naye, tufanye naye mahesabu, tutengeneze naye kanuni, tutakwenda naye milele na milele. Na hayo maneno ni propaganda kwamba Kilomoni hataki mabadiliko, si kweli. Wazee hawataki mabadiliko, si kweli. Wana maneno yao, sisi tuna njaa, tunaishia pale. Sisi kufika hatufiki wala hatufanyi chochote. Mambo yote ya klabu wanaofanya wao, eti tunaikula sisi, wanaokula wao.
Wanakula wao.
Sasa kama wanakula wao, sisi njaa hii kweli tutapona na sisi hatupati kitu? Hivi mtu kweli atapona? Hivi leo waulize nyinyi, mmewahi kuwauliza hata siku moja mapato ya ligi, mapato ya Club Champions? Mmewauliza?
Na wachezaji wanaowauza.
Hakuna. Wachezaji wa Simba wanaouzwa nje hayuko hata mmoja anayeonyeshwa kwenye bajeti ya mapato na matumizi ya klabu ya Simba. Kuanzia hapa kwenda nyuma zote na kuanzia hapa kwenda mbele huko sijayaona. Hata hiyo ya mwaka jana haikuonyesha. Na tunauza wachezaji kwa marukuki. Kina Samatta hao juzi, mwaka juzi katoka TP Mazembe kaenda Genk. 20% hatukuiona. Hayo ni mapato ya Simba. Ligi ya Tanzania inachezwa, tuna wachezaji 40 wa kutoka klabu ya Simba, kuanzia timu yetu ya B mpaka ya A, na hakuna mchezaji aliyetoroka. Wachezaji wote wameuzwa. Je, kuna hata shilingi unaiona? Na kama hukuiona katika budget, hukuiona katika mapato na matumizi, imeingia mkondo sahihi? Ndio hao kina Hans Poppe mnawasikia. Walikimbia hapa, wana kesi, wanafanya. Leo ndo mkurugenzi ana kesi ya uwanja ule, kachukua milioni zaidi ya 200. Na mwenziwe sijui Finzi, sijui Queens, sijui. Zaidi ya milioni 200. Amekwenda hapo kidogo kawapoza, yule yuko kwenye mpira, kesi hakuna. Anakwenda tu mtu wake, wakili wake. Hivi kweli ile kiwanja kile kilikuwa cha kufika leo? Sisi masikini kweli, tuna njaa kweli, wao wanashiba, pesa zile zote zile. Uwanja ule ungekuwa hata mazoezi ufanyike? Wewe bwana. Na kweli kama Mohamed angekuwa mzalendo, katika bilioni 20, mimi kwa akili yangu milioni 500 unapata uwanja wa mazoezi. Jamani, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Yeye atoe bilioni 2 Katika zile bilioni 20 zile.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.